Wanawake wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika huduma mbalimbali za afya ili kujua afya zao na kuepusha athari zitakazoweza kujitokeza. Akizungumza katika zoezi la siku moja la upimaji wa saratani ya matiti na shingo ya kizazi uliofanyika Januari 14 mwaka huu katika kituo cha afya cha Dunga, diwani wa Kiboje Hanel Makame, ambaye pia alikuwa mfano wa kuigwa kwa kushiriki vipimo hivyo, amewataka wanawake kutokuwa waoga na kuelezea hali ilivyokuwa baada ya kufanyiwa vipimo.
Hatutokuwa kituo hichi tu cha afya Dunga, tutajitolea kwenye vituo vyote, Uzini, Kiboje, Bambi, Unguja Ukuu, kila aina ya kituo, panapo vituo tutajitokeza kwa kushirikiana na halmashauri yetu kwa kupima wananchi wetu afya za saratani ya shingo ya kizazi na matiti na vipimo aina vyote. Na waomba kina mama wenzangu, tutaposikia kuna upimaji wa afya wa saratani ya shingo ya kizazi, matiti, hata afya aina yoyote, tunatakiwa tujitokeze kwa wingi na tuhamasishane tufike kwenye vituo vya afya kwenye vijiji vyetu. Kwa kweli halmashauri yetu mpaka sasa hivi iko vizuri sana.
Kwa upande wake, mratibu wa huduma za afya halmashauri ya wilaya ya Kati Salma Bakar Mohamed ametoa wito kwa wanawake wa wilaya ya Kati Unguja kujitokeza kwa wingi ili kujua afya zao na kusema kuwa zoezi hilo litakuwa endelevu katika vituo mbalimbali vya afya.
Sisi watu wa halmashauri ya wilaya ya Kati tumeona ipo haja ya kuchunguza hii afya saratani ya shingo ya kizazi kwa kina mama ili kuweza kujua dalili za awali na kuweza kama mtu ana tatizo kumuwahi mapema kabla hajafikia katika ile hatua ya hatari zaidi. Kwa hiyo wito wangu ni kuwataka kina mama wa halmashauri wa maeneo yetu yote ya wilaya ya Kati pamoja na vitongoji vyote kujitokeza kwa wingi katika kuchunguza huu saratani ya shingo ya kizazi ili kuweza kuzigundua hizi dalili za saratani kwa mapema zaidi.
Nao baadhi ya wanawake waliojitokeza kujua afya zao wameeleza sababu ya kwenda kupima saratani ya matiti na shingo ya kizazi na kutoa wito kwa wanawake wote kujitokeza kufanya hivyo.
Nimefika hapa na madaktari wapo, nimewakuta na wanaendelea kutuhudumia vizuri tu, ili na sie tuseme matatizo yetu ya kike tuhudumiwe.
Nilivyoliona, naona watu kidogo wepesi, naona labda sijui mwitiko ulikuwa hawakupata vizuri, naona watu si wengi au maana taarifa jana nilizipata jioni, sijui na wenzangu nao hivyo hivyo walichelewa kuzipata hizi taarifa. Nasikitika kwa kina mama si wengi hapo nje, ila natoa wito kwa kina mama wenzangu wakipata taarifa kama hizi, wakisikia mwitiko kama huu wakuja kuangalia afya, ni vizuri waje kuangalia afya zetu.